Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأحبابك، وعلى كل من سار على دربك وصف أقدامه على طريقك إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيها نصيبا يا رب العالمين. اللهم وفقنا في عملنا هذا واجعله خالصا لوجهك الكريم، وانفعنا به في الدنيا وفي الآخرة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أنت ولي ذلك والقادر عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, hujambo na karibu sana mpenzi mtazamaji wa Afrika TV popote pale ulipo kwenye halaka nyingine mpya kabisa ya kipindi chetu hiki kwa jina Warattil, au kipenda unaweza kukiita kipindi cha kujifunza Qur'an, na hii ikiwa ndiyo halaka yetu ya tatu katika silsila mpya hii ya halakat ambazo kwamba tumeanza kuwa nazo kwa taufiki ya Allah, tukijaribu kufundishana na kukumbushana ahkam za kitajwid, na ahkam kama hizi zikiwa ndizo msingi wa kuweza kuisoma Qur'an vizuri. Lakini kabla hatujaingia moja kwa moja katika halaka ya leo, naomba kwanza tuchukue japo dakika chache ili tupate kuishi pamoja na hadithi miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku ya leo nimekuandalia hadithi ambayo kwamba tunaweza tukasema inaingia katika ahadith zilizokuja kuzungumzia fadhail qiraati alquran, fadla za kuisoma hii Qur'an. Ni hadithi ya Abi Huraira, hadithi ambayo kwamba anaipokea al-Imamu Muslim. Kwa hivyo hadithi yenyewe inasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la taj'alu buyutakum maqabir inna ash-shaytana yanfiru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, rawahu Muslim. Ni hadithi ya Abi Huraira, Na huyu ni sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Hili ndilo jina la Abi Huraira, na huyu ndiye sahaba anayeongoza kukusanya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka al-Imamu Adh-Dhahabi katika Siyar A'lamu Nubala katika tarjama ya Abi Huraira akasema amepokea na amekusanya takriban hadithi 5374. Kwa hivyo sahaba huyu Abi Huraira ndiye anayeongoza katika kukusanya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu alikuwa akilazimiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akilazimiana naye sana, akichukua ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndipo akafanikiwa kukusanya hadithi kama hizi ambazo ni takriban hadithi 5374. Kwa hivyo anasema katika hadithi yake hii, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala la taj'alu buyutakum maqabir inna ash-shaytana yanfiru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa tahadhari, anasema la taj'alu buyutakum maqabir, msizifanyeni nyumba zenu zikawa ni kama maqabir, zikawa ni kama makaburi. Alafu akaendelea kusema inna ash-shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, hakika ya shaitan hukimbia na hutimua mbio katika nyumba ambayo kwamba husomwa ndani yake suratul Baqara. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hii ndiyo hadithi ambayo kwamba nimependa iwe ni kama utangulizi wa halaka yetu kwa siku ya leo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza anatupa tahadhari, anasema la taj'alu buyutakum maqabir, msizifanyeni nyumba zenu zikawa ni kama makaburi. Yani msizifanye nyumba zenu zikawa ni nyumba ambazo kwamba hazifanywi ndani yake ibada, ni nyumba ambazo kwamba hazisomwi ndani yake Qur'an, ni nyumba ambazo kwamba ndani yake hataji Allah subhanahu wa ta'ala, ni nyumba ambazo kwamba ndani yake hapaswaliwi swala za nawafil ama swala za faradhi kwa wanawake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema nyumba sampuli kama hizi ni sawasawa na makaburi. Kwa hivyo anatuhimiza tuwe na uhusiano mzuri katika nyumba zetu, tuweze kusoma Qur'an kwa wingi, tuweze kufanya ibada mbalimbali ndani ya nyumba zetu. Na tukiacha kufanya hivi, basi nyumba zetu zinakuwa sawasawa na kule makaburini. Alafu kipande cha pili Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema inna ash-shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, hakika shaitan hukimbia mbio katika nyumba ambayo kwamba husomwa ndani yake suratul Baqara. Kwa hivyo kipande cha pili Mtume sallallahu alayhi wasallam anataja fadla ya kuisoma suratul Baqara. Ni sura ambayo kwamba shaitan haiwezi kabisa. Muislamu atakapoanza tu kuisoma suratul Baqara ndani ya nyumba yake, shaitan huenda mbio na hakaribii kabisa. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, tudumu kuisoma suratul Baqara katika nyumba zetu na tufanye ibada mbalimbali ndani ya majumba yetu. Lakini nakaribisha kwa mara pili mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha kujifunza Qur'an, na katika halaka iliyopita tuliweza kuja kuangalia babu lahni fi qiraati al-Qur'an. Tuliuangalia mlango unaozungumzia al-lahnu katika usomaji wa Qur'an, na al-lahnu tukaja tukasema haya ni makosa katika usomaji wa Qur'an. Kwa hivyo tulikuja kuangalia aina mbalimbali za makosa katika usomaji wa Qur'an. Tukasema al-lahnu huwa al-mailu ani sawab, ni kule kutoka katika usawa au kwa maana fupi ni kule kukosea. Alafu wanachuoni jazahumullahu khairan wakaja kuigawanya hii allahnu katika aina mbili, wakaja kugawanya makosa katika usomaji wa Qur'an katika makundi mawili. Wakasema kundi la kwanza linaitwa allahnu aljaliyu na kundi la pili linaitwa allahnu alkhafiyu. Kwa hivyo allahnu kama tulivyosema huwa almailu ani sawab, ni kule kutoka katika usawa wakati wa kuisoma Qur'an. Kwa hivyo allahnu ni mustalah au ndilo neno ambalo kwamba linatumika katika fani hii ya ilmu tajwid kuashiria kosa, yani kukosea katika usomaji wa Qur'an. Kwa hivyo wanachuoni wakaja kuigawanya hii allahnu, makosa, katika aina mbili. Wakasema aina ya kwanza inaitwa allahnu aljaliyu na aina ya pili inaitwa allahnu alkhafiyu. Tukaja tukaelezea maana ya allahnu aljaliyu na maana ya allahnu alkhafiyu. Tukasema katika aina ya kwanza allahnu aljaliyu huwa alkhata'u aldhahiru alwadih, hili ni kosa ambalo kwamba liko dhahiri na liko wazi kabisa. Wa huwa alkhata'u ya'ridhu lillafdhi fayukhillu bilma'na au al-i'rab, na katika istilah hili ni kosa ambalo kwamba hutokea katika neno au tamshi, na kosa kama hili likapelekea kuharibika kwa maana ya neno au i'rab yake. Kwa hivyo hii ni allahnu aljaliyu, huwa khata'un ya'ridu lillafdhi fayukhillu bilma'na au al-i'rab. Hili ni kosa ambalo kwamba hutokea katika neno au tamshi, alafu likafanya neno kama hili kukosa imma maana yake ama ikaharibu i'rab yake. Na tukasema i'rab hii ni ilmu katika hii ni fani katika ilmu nah, na ni kule kuipa kila neno au kila mwisho wa neno haraka munasib katika jumla mufida, ni kule kuweka haraka munasib mwishoni mwa kila neno katika jumla mufida. Hii ndio maana ya i'rab. Tukatoa mfano dhahaba almuallimu ila almadrasati. Dhahaba, neno kama hili limeishia na fatha, dhahaba, albau maftuh. Alafu neno la pili dhahaba almuallimu, almuallimu, neno ambalo kwamba limeishia na dhamma. Kwa hivyo huku kuweka haraka munasib mwishoni mwa kila neno ndiyo inaitwa i'rab, na hii ni fani katika ilmu nah au ni somo au maudhu katika ilmu nah. Kwa hivyo inapotokea allahnu aljaliyu, imma maana ya neno itaharibika ama isipoharibika maana ya neno, basi i'rab ndiyo itaharibika. Badili ya kuweka fatha utaweka dhamma, badili ya kuweka kasra unaweka fatha. Kwa hivyo unabadilisha i'rab, na hii ni makosa. Kwa hivyo hii ni allahnu aljaliyu. Na tukajaribu kutoa mifano wa makosa kama haya, tukatoa kwa mfano katika Suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Neno an'amta wewe ukaja kulisoma siratal ladhina an'amtu alayhim. Kwa hivyo unaposoma an'amtu, maana ya neno imeharibika. Ulitakiwa usome an'amta, kwa sababu ukisema an'amtu inamaanisha wewe ndiyo unayeneemesha na siye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kosa kama hili tumeona ya kwamba maana ya neno limeharibika. Kwa hivyo kosa kama hili katika fani ya ilmu tajwid linaitwa allahnu aljaliyu. Kwa hivyo huu ni mfano. Alafu tukiingia katika aina ya pili ya makosa katika usomaji wa Qur'an, allahnu alkhafiyu. Allahnu alkhafiyu.
Na katika taarifu ya al-lahnu al-khafiyu tukaja tukasema huwa al-khata'u al-mustatiru ghairu al-dhahir, hili ni kosa ambalo kwamba limejificha na haliko wazi. Kwa hivyo kule katika al-lahnu al-jaliyu tumesema kosa kama hili liko wazi, kwa sababu wakati utakaposoma tu an'amtu alaihim, mtu yoyote atajua umekosa. Hata mtoto mdogo aliyehifadhi Suratul Fatiha atajua hapa bwana umekosea, sivyo, umefanya makosa. Kwa hivyo kosa kama hili liko wazi, lakini al-lahnu al-khafiyu ni kinyume, kosa lake huwa limejificha na halitambui kosa kama hili isipokuwa ahlul fan, isipokuwa wale ambao kwamba wanazifahamu hizi ahkam mbalimbali za ilmu tajwid katika usomaji wa Qur'an. Na tukajaribu kutoa mfano, tukasema katika Suratul Baqara, anta maulana, anta maulana, hivi ndo tunasoma kipande hiki. Lakini akaja mwingine akasoma anta maulana, anta maulana. Kwa hivyo atakayesoma anta maulana maana haijaharibika, lakini mtu kama huyu amekosea katika ahkam, na tutakuja kupata maelezo zaidi baada ya mapumziko mafupi insha Allah.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mara ya pili baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi. Na kabla ya mapumziko mafupi ilikuwa tumeanza kuelezea na kujikumbusha aina ya pili ya makosa katika usomaji wa Qur'an, tukasema inaitwa al-lahnu al-khafiyu, na tukasema hili ni aina la kosa ambalo kwamba huwa limejificha na halitambui kosa kama hili isipokuwa ahlul fan, isipokuwa wale wanachuoni au wale ambao kwamba wanazifahamu hizi ahkam za kitajwid. Tukatoa mfano kipande hiki tukasema anta maulana, akaja mwingine akasoma anta maulana. Kwa hivyo maana haijabadilika, Lakini kosa hapa ni katika ahkam za annunu sakinati watanwin. Hapa hakutakiwa kufanya idhar, kwa sababu anayesoma anta maulana hapa amefanya hukmu ya idhar, na hapa sio mahala pake, isipokuwa alitakiwa asome kwa hukmu ya al-ikhfa. Na hii ni maudhu na ni mlango ambao kwamba tutakuja kuongelea kwa undani zaidi insha Allah, mlango unaoitwa babu ahkami nuni sakinati watanwin. Kwa hivyo kwa ufupi, haya ndiyo maelezo au haya ndiyo mafundisho ambayo kwamba tuliweza kuyaangalia katika halaka iliyopita. Lakini katika halaka ya leo tunaingia moja kwa moja katika maudhu nyingine mpya, ikiwa ni maudhu nyepesi na ikiwa ni maudhu muhimu kabisa katika fani hii ya ilmu at-tajwid. Tunakuja sasa hivi kuangalia mlango unaozungumzia maratibu sur'ati alqiraati alqur'aniyya. Tunakuja kuangalia mlango ambao kwamba unaeleza martaba mbalimbali ambazo kwamba zinatumika kuisoma hii Qur'an. Bila shaka watu wanatofautiana wanapoisoma hii Qur'an. Kuna watu ambao kwamba wanaisoma mbio mbio, wanasoma Qur'an mbio mbio, na kuna wengine wanasoma polepole, qiraa chao kinakuwa ni polepole, na kuna wengine ambao kwamba hawasomi mbio na wala hawasomi polepole, qiraa chao kinakuwa bishaklin wasatiyun, kinakuwa kati kwa kati. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba wanasoma mbio mbio, na hawa sana sana ni wale ambao kwamba wanafanya murajaa. Kwa mfano, mtu amehifadhi Qur'an anataka kufanya murajaa, basi inamlazimu asome mbio mbio ili afaidike na wakati wake. Na wale ambao kwamba wanaosoma polepole sana sana ni wale ambao kwamba wanaanza kujifunza namna kuisoma Qur'an, wako katika siku zao za kwanza kujifunza kuisoma Qur'an. Lakini kuna wale wengine ambao kwamba hawasomi mbio mbio sana na wala hawasomi polepole sana, bali wako kati kwa kati. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hii ndiyo maudhui ambayo kwamba tunataka kuiangalia sasa hivi. Kwa hivyo tuanze moja kwa moja katika maudhui yetu ambayo inasema maratibu sur'ati alqiraati alqur'aniyya. Wakaja kusema martaba ya kwanza inaitwa at-tahqiq, na kama unavyoona katika screen yako au katika shasha, katika martaba ya kwanza inaitwa at-tahqiq, na maana ya at-tahqiq huwa qira'atu al-Qur'an bitu'adah wa tamahhulin biduni tamtit. Kwa hivyo hii ndiyo martaba ya kwanza. Kwa hivyo tuje tufahamu maelezo sasa hivi. Anasema martaba ya kwanza inaitwa at-tahqiq, fahuwa qira'atu al-Qur'an bitu'adah wa tamahhul, ni kule kuisoma Qur'an kwa utulivu na kwa upolepole, yani unaisoma Qur'an taratibu. Na hii ndiyo martaba ya kwanza inaitwa at-tahqiq, ni kule kuisoma Qur'an polepole kwa kasi ya chini kabisa. Lakini anasema biduni tamtit, lazima uchunge kitu kinachoitwa tamtit. Unapoisoma Qur'an polepole lazima uchunge jambo hili linaloitwa at-tamtit. Fama huwa at-tamtit? At-tamtit ni nini? Unaposikia neno at-tamtit, maana yake huwa taulidu hurufi al-maddi min al-harakat, ni kule kuzalika kwa herufi za madda kutokana na haraka. Yani unapozidi ule wakati wa kutamka haraka, basi natija yake unatamka madda, herufi ya madda. Na huku kuzalika kwa herufi za madda kutokana na haraka ndiko kunaitwa at-tamtit. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanasoma Qur'an polepole wachunge kabisa, wasisome polepole sana mpaka ile haraka ikawa ni kama herufi ya madda, na tutakuja kuona mifano insha Allah katika maelezo ya chini. Kwa hivyo hii ni martaba ya kwanza ambayo kwamba inaitwa at-tahqiq, fahuwa qira'atu al-Qur'an bitu'adah wa tamahulin biduni tamtit, ni kule kuisoma Qur'an kwa polepole, kwa kasi ya chini, lakini lazima uchunge jambo ambalo kwamba linaitwa at-tamtit. Na kama tulivyosema, at-tamtit ni kule kuzalika kwa herufi ya madda kutoka kwa haraka. Kwa hivyo ulitakiwa usome haraka, lakini wewe umesoma polepole sana mpaka ile haraka ikawa ni herufi ya madda. Kwa hivyo hii ni makosa. Kwa hivyo hii ni martaba ya kwanza. Alafu martaba ya pili inaitwa alhadru. Alhadru, hii ndio martaba ya pili katika usomaji wa Qur'an. Tuangalie maelezo maana ya alhadru. Alhadru huwa qira'atu alquran bisur'atin biduni isqati alhurufi au damjiha. Maana ya alhadr ni kule kuisoma Qur'an mbio mbio kwa upesi kabisa, yani ni kinyume cha at-tahqiq. At-tahqiq tumesema ni kuisoma polepole, lakini alhadru sasa ni kinyume chake, ni kuisoma Qur'an mbio mbio. Kwa hivyo ni qira'atu alquran bisur'atin, kuisoma Qur'an kwa mbio na kwa kasi sana, biduni isqati alhurufi au damjiha, lakini lazima uchunge jambo hili, isqati alhuruf, lazima uchunge kule kuangusha herufi, au damjiha, ama kuingiza herufi kwenye herufi nyingine. Kwa hivyo kwenye at-tahqiq ilikuwa lazima uchunge jambo ambalo kwamba linaitwa at-tamtit, kule kuzalika kwa herufi ya madda kutokana na haraka. Lakini sasa katika alhadru, martaba ya pili ambayo tumesema ni kule kuisoma Qur'an upesi upesi, lazima uchunge jambo hili, kuanguka kwa herufi au kuingiza herufi katika herufi nyingine. Kwa hivyo hii ndiyo martaba ya pili. Ama martaba ya tatu ni martaba ambayo kwamba imepewa jina la at-tadwir. At-tadwir, na at-tadwir kama unavyoona huwa qira'atu al-Qur'an bishaklin wasatiyin baina at-tahqiq wal-hadr, ni kule kuisoma Qur'an kwa martaba ya kati kwa kati baina ya at-tahqiq na baina ya al-hadr. Yani hapa ni kuisoma Qur'an kwa kasi ya wastani, husomi polepole sana ikawa qiraa chako ni kama at-tahqiq, na wala husomi upesi sana ikawa qiraa chako ni kama al-hadr. Kwa hivyo hizi ndizo maratib surat al-qiraati al-Qur'aniyya. Hizi ndizo martaba tatu katika usomaji wa Qur'an. Tukasema martaba ya kwanza inaitwa at-tahqiq, na martaba hii ni kule kuisoma Qur'an polepole, lakini biduni tamtit, lakini lazima uchunge jambo hili ambalo kwamba linaitwa at-tamtit, kule kuzalika kwa herufi ya madda kutokana na haraka. Kama tunavyojua haraka ziko tatu, kuna fatha, kuna dhamma na kuna kasra. Sasa wakati wa kutamka hii fatha itakapozidi, basi kitu kitakachopatikana itapatikana herufi ya madda ambayo kwamba ni alif. Kwa hivyo fatha wakati wake unapozidi kuitamka, basi tunapata alif. Alafu haraka ya pili ambayo kwamba ni dhamma, unapozidi wakati wake kuitamka dhamma, tunapata herufi ya madda ambayo kwamba ni wau. Alafu haraka ya tatu ambayo kwamba ni kasra, inapozidi wakati wake tunapata herufi ya madda ambayo kwamba ni ya. Kwa hivyo lazima tuchunge tunaposoma Qur'an kwa martaba hii ya at-tahqiq, lazima tuchunge mambo kama haya, tusiisome haraka ikawa ni herufi ya madda, hii itakuwa ni makosa. Alafu tukasema martaba inayofuata ni martaba ambayo kwamba inaitwa al-hadr, na tukasema al-hadr ni kule kuisoma Qur'an upesi upesi, na hawa ni wale ambao kwamba sana sana wanafanya murajaa, wanasoma Qur'an upesi upesi, lakini lazima tumesema mtu achunge isqatul huruf au damjiha, lazima achunge kule kuangusha baadhi ya herufi, kuziwacha baadhi ya herufi au kuingiza herufi katika herufi nyingine, na tutakuja kuona mifano sasa hivi. Lakini martaba ya tatu tumesema inaitwa at-tadwir, na ni kule kuisoma Qur'an baina ya martaba ya at-tahqiq na martaba ya al-hadr, yani kuisoma Qur'an sio polepole sana kama at-tahqiq na sio upesi sana kama al-hadr. Kwa hivyo hizi ni martaba tatu katika usomaji wa Qur'an. Sasa hivi tuje tuangalie baadhi akhta fi at-tahqiq, tuje tuangalie baadhi ya makosa katika kuisoma Qur'an kwa martaba ya at-tahqiq. Kwa hivyo mfano wa kwanza ni maneno haya, walaqad kuntum, walaqad kuntum. Huu ni mfano wa kwanza. Sasa atakuja mtu mwingine katika kuisoma kipande hiki kwa at-tahqiq akasoma walaqad kuntum, walaqad kuntum. Umeona hapo imezalika wau, imekuwa ni herufi ya madda, na hii ndiyo at-tamtit kama tulivyosema, haraka inazaa herufi ya madda. Kwa hivyo hapa dhamma katika kaf, kuntum, kule kuivuta sana, kusoma polepole sana, walaqad kuntum, imezaa wau, na hii ndio tamtit, kitu ambacho kwamba kinahofiwa kwa wale ambao kwamba wanasoma Qur'an kwa martaba hii ya at-tahqiq. Kwa hivyo huu ni mfano wa kwanza. Ama mfano wa pili, innal ladhina, innal ladhina, akaja mtu mwingine akasoma innal ladhina, innal ladhina. Kwa hivyo hapo umefanya makosa kwa sababu umeingiza harfu ya ambayo kwamba ni herufi ya madda kama tulivyosema, na hii ndiyo at-tamtit, yani ni kule haraka kuzaa herufi ya madda. Kwa hivyo haya ni baadhi ya makosa, na makosa yako mengi katika usomaji wa Qur'an kwa wale ambao kwamba wanasoma kwa martaba hii ya at-tahqiq. Kwa hivyo haraka wanazisoma polepole sana mpaka kukazalika herufi za madda kama tulivyoona walaqad kuntum, lakini alitakiwa asome walaqad kuntum mubashara, moja kwa moja kuntum, wala sio kuntum, itakuwa ni makosa. Na mfano wa pili, innal ladhina, innal ladhina. Kwa hivyo hapa moja kwa moja ushafanya makosa kwa sababu umeweka harfu ya ikiwa ni miongoni mwa herufi za madda, na hii ndiyo at-tamtit. Sasa hivi tuje tuangalie baadhi akhta fil hadr, tuje tuangalie baadhi ya mifano kwa wale ambao kwamba wanasoma Qur'an kwa martaba ya al-hadr, na kama tulivyosema al-hadr ni kule kuisoma Qur'an upesi upesi. Kwa hivyo mfano wa kwanza kama unavyouona ni katika maneno haya walaqad ja'alna, walaqad ja'alna. Kwa hivyo akaja mtu mwingine akasoma walaqad ja'alna, walaqad ja'alna. Kwa hivyo hii ni makosa, lam umeitia katika herufi nyingine, lam hujaitamka. Walaqad ja'alna, ulitakiwa usome walaqad ja'alna. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanasoma upesi upesi, utawasikia wengine hapa wanasoma walaqad ja'alna, walaqad ja'alna. Kule kusoma upesi upesi kumeathiri hii herufi imeingia katika herufi nyingine, na hii ndiyo inaitwa ad-damj, ni kule herufi kuingia katika herufi nyingine. Na mfano wa mwisho ni katika neno hili au aya hii, sirata alladhina an'amta alayhim, sirata alladhina an'amta alayhim. Kwa hivyo akaja mtu mwingine akasoma sirata alladhina an'amta alayhim, Siratal ladhina an'amta alaihim. Kwa hivyo hapa hamza umeiangusha, hamza ambayo kwamba ilikuwa katika neno an'amta, kule kusoma kwako upesi upesi umeiangusha. Kwa hivyo hii ni makosa, na hii ndio inaitwa isqatul huruf, ni kule kuangusha baadhi ya herufi, na ndilo jambo ambalo kwamba linaogopewa kwa wale ambao kwamba wanaisoma Qur'an kwa martaba ya alhadr, upesi upesi. Kwa hivyo katika aya hii siratal ladhina an'amta alaihim, lazima hamza uitamke, usome an'amta. Lakini utakapokuwa umesoma siratal ladhina an'amta alaihim, utakuwa umeiangusha hamza, na hii ni makosa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kufikia hapa tumeweza kuona martaba mbalimbali katika usomaji wa Qur'an. Tukasema martaba ya kwanza inaitwa martaba ya at-tahqiq. At-tahqiq, nataka uhifadhi maneno haya kwa sababu maneno haya ndiyo ambayo kwamba yanatumika katika fani hii ya ilmu tajwid. Kwa hivyo martaba ya kwanza inaitwa at-tahqiq, na at-tahqiq ni kule kuisoma Qur'an polepole kwa kasi ndogo, lakini lazima uchunge kutofanya at-tamtit, uchunge usifanye at-tamtit, usizalishe herufi ya madda kutokana na haraka. Kwa hivyo hii ilikuwa ni martaba ya kwanza. Martaba ya pili inaitwa al-hadru. Al-hadru, na kama tulivyosema al-hadru ni kule kuisoma Qur'an upesi upesi, ni kule kuisoma Qur'an upesi upesi, lakini lazima uchunge usifanye ad-damj ama isqatul huruf, usiingize herufi katika herufi nyingine na wala usiangushe herufi zingine. Kwa hivyo martaba hii ya pili inaitwa al-hadru, na martaba ya tatu tumesema inaitwa at-tadwir. At-tadwir, na tumesema at-tadwir ni kule kuisoma Qur'an kwa martaba baina ya martaba ya at-tahqiq na martaba ya al-hadr, inakuwa kati kwa kati. Alafu tukaja tukaona mifano mbalimbali katika makosa ya kuisoma Qur'an kwa martaba ya at-tahqiq na martaba ya al-hadr. Na lakini lazima tufahamu jambo moja. Tumesema Qur'an hii tunapaswa kuisoma kwa tajwid, na tukasema katika taarifu ya at-tajwid huwa ma'rifatul wuquf na tajwidul huruf, huwa tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf, ni kule kuisoma hii Qur'an kwa tajwid at-tartil. Yani tunaelezea maana ya at-tartil, tunasema huwa tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf, ni kule kuzisoma herufi vizuri pamoja na kujua sehemu ambazo kwamba ni wajib kusimama katika usomaji wa Qur'an. Kwa hivyo swali linalokuja sasa hivi, je, at-tartil si miongoni mwa martaba hizi za usomaji wa Qur'an? Je, at-tartil haiingii miongoni mwa martaba hizi tatu za usomaji wa Qur'an? Lakini jibu lake tunasema anayesoma Qur'an kwa at-tahqiq na anayesoma Qur'an kwa al-hadr na anayesoma Qur'an kwa at-tadwir lazima asome kwa tartil. Kwa hivyo wengine wanachuoni wengine at-tartil wakaiweka ni martaba kivake, yani wakasema martaba ziko nne: at-tahqiq, al-hadru, at-tadwir na at-tartil. Lakini alqaulu rajih ni kwamba at-tartil inatumika katika martaba hizi tatu, kwa sababu anayesoma Qur'an kwa at-tahqiq lazima asome kwa tartil, lazima azitamke zile herufi vizuri, na anayesoma Qur'an kwa al-hadr lazima vile vile asome kwa tartil, na asiposoma kwa tartil ndipo anaingia katika kosa lile la ad-damj ama isqatul huruf. Na yule anayesoma Qur'an kwa at-tadwir vile vile anatakiwa asome Kwa at-tartil. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kufikia sasa hivi na nina imani umeweza kufahamu mambo mbalimbali katika halaka ya leo, na yote yalikuwa ni kwa taufik na kwa mapenzi yake ya Allah kutuafikishia kuweza kuzifundisha ahkam kama hizi, na natumai umeweza kufaidika na maudhu yetu ya leo. Basi usikose kuwa pamoja nami katika Jumamosi inayokuja insha Allah katika saa 11 jioni, tukikutana tena tukija kuangalia maudhu ifuatayo katika ahkam hizi za ilmu tajwid. Na kama tulivyosema, hii ni silsila mpya na tumeanza mwanzo kabisa, tunaenda pole pole kuzifahamu hizi ahkam, na hizi ahkam zikiwa ndizo msingi wa kuweza kuisoma Qur'an vizuri. Kwa hivyo unapotaka kuisoma Qur'an vizuri lazima uzifahamu hizi ahkam, na runinga yako inakupa nafasi kama hii. Unaweza kuungana nami kila siku ya Jumamosi muda wa saa 11 jioni. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.